Welcome back to News Desk. Now to Nyeri County, where over 20 residential houses in Kiawara slums have gone up in flames. The cause of the fire is still unknown, but locals are helping to battle the fire. Our reporter Clement Masombo spoke to some of the affected families, and this is what they had to say.
Mi naitwa Peter Wanjohi Maina. Mi nimekuwa kazini, huyu ni wife yangu. Amenicall, niko kwa job. Nafanya kazi hapa Nyasco na hii kampuni ya Skyway. Mi kufika hapa napata gari ya moto, yes imefika, lakini manzi haina hata maji. Haina hata maji. Hata imagine, sikiza, sikiza. Imagine, eh? Imagine kama hiyo gari ingekuwa na maji. Hii hapa kulikuwa na nyumba ilikuwa na gorofa, hiyo moto haiko imefika kwa nyumba zetu. Sawa. So wamedre mpaka nyumba zikashika nini? Zikashika moto bro. Yeah, tumejaribu kuokoa vitu imeshindikana. Imagine document, yeah? Nimesoma miaka 6 college bro. Sasa sina hata document hata moja. Nitaenda wapi bro? Yeah? Nimeenda mpaka NYS, certificate zote tatu zimechomekea bro. Sasa niambie nitaanza wapi? Yeah? Unaenda ku ona bro, cheki. Bibi hana hata kiatu. Yeah? Umeng'ang'ana watu waeke poa. Sasa hii tunaongea na SG, mtoto wangu hata ako wapi? Sijui hata mtoto ako wapi. Imagine. Sijui. Yeah? Najaribu nang'ang'ana kila kitu bro. Eh? Atuweke familia poa. Ona sasa. Ona, na tuko na gari kwa county bro. Eh? Tuko na magari kwa county. Hawa wasee, kazi yao tu enda pale, utapata wakicheza pool. Eh? Wakicheza pool na gari haina maji. Gari haina maji bro. Hawa ni mashahidi. Kama hii gari ingekuwa na maji, hizo ploti hazingeshika nare. Hazingeshika nare. Juu imagine mi nimetoka job bio, yeah?
Kwani hii serikali tutaisaidia paka lini?
Bio nimekuja na bike. Yeah? Nimekuja na bike bro. At least niokolee familia. Kujaribu, imagine hatuna nguo ingine.
Kwani hii serikali tutaisaidia paka lini bana?
Mimi naitwa Rebecca.
Quite an unfortunate incident right there from Nyeri, and it's Kiawara residentials. Over 20 have been burned, and that gentleman says he's lost all his documents in that particular fire, claiming that the firefighters didn't even have enough water to counter the fire incident. We'll be getting more information.